Machifu, maafisa wa polisi na wazee wa mitaa.
Tuliweza kupata kangara lita 900 na tukaweza kupata sufuria 37 ambavyo ni vifaa vya kutengenezea hiyo pombe ya chang'aa.
So kwa kina mama wote ambao wanawacha hiyo mambo ya pombe, tutawasaidia. Kama kuna watoto wako shule, tutafanya special consideration, tuwasomeshe hao watoto.
Kwingineko, mbunge wa Mbeere Kaskazini Geoffrey Ruku amemshukuru Rais William Ruto pamoja na naibu wake Rigathi Gachagua kwa kuweka mikakati madhubuti ili kuhakikisha kuwa utengenezaji na uuzaji wa pombe haramu unakomeshwa.
Tunaunga mkono serikali ili iweze kupigana na hiyo pombe na watu waache kunywa pombe mbaya. The fathers of these young babies here wakuwe na afya mzuri, waweze kutafutia chakula au watoto. Na pia unajua hapa kwetu Mbeere we are few.
Hatimaye wenyekiti wa jamii zinazoishi katika kaunti ya Isiolo wamekashfu vikali kamati ya seneti inayoangalia utendakazi wa kaunti zote 47 kwa kile wanachokisema kamati hiyo ilizuru kaunti hiyo ghafla.
We have no problem with Senate to visit Isiolo County. Mimi nauliza Senate hivi, ikiwa Dr. William Samoei Ruto na Deputy President yake ama waziri yeyote ya serikali akija katika county ile, katika county 47, why are they reporting 2-3 days to alert that county visitors are coming? Kwa nini hao watu walikuja kuangukia Isiolo County abruptly?
Daniel Omayo, Runinga ya Look Up.